Bana, inakuwaje mtazamaji wa Student Connect, na langu jina naitwa Peter Charles, na hii ni mwakani ya Student Connect. Niko na wana kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na hapa tuko ni Mbweni eh?
Ya, ni Mbweni bro, ni Mbweni.
Sasa tutapiga nao story mbalimbali kuhusiana na mipango yetu si kama vijana mwaka huu ndo huko unaenda mwishoni mwishoni, na vile vile tunategemea wiki tatu mbele zijazo tunategemea kwenda kukaribisha mwaka wetu mpya wa 2025. Mwenyezi Mungu akitufikisha salama. Bro, inakuwaje?
Ai, bomba sana bro.
Unaitwa nani?
Naitwa Justin Melon.
Justin Melon.
Ya.
Bwana, mimi nataka uniambie vitu ambavyo mwaka huu, kwa mwaka unaelekea mwishoni, ulivipanga ukasema mimi hiki lazima nikifanikishe mwaka huu, lakini vimefeli.
Nilipanga vitu vingi sana maana kitu moja wapo pia ilikuwa ni kuhusu kuweka mambo yangu sawa, ingawa pia nilikuwa nategemea labda kabla huu mwaka hujakata kidogo hata ninunue simu. Umeona kuna aina ya simu ambayo unajua kila mtu ana dream phone ambayo anakuwa anawishi kuipata ya. Kwa hiyo ndio kitu hadi sasa hivi nimefeli, ila mwakani naamini Mungu atabless you.
Mungu atabless.
Ya bro.
Kwa hiyo mwaka huu ulipanga kununua simu, kupanda grade za simu, utoke kwenye simu hii kwenda kwenye simu nyingine, lakini imeshindikana. Kitu gani kimekufelisha?
Kunifelisha ni maokoto mjomba. Ya, maokoto ndo changamoto kidogo. Maana kuna mipango yangu ambayo nilikuwa naitegemea ila naona kidogo imefeli, kwa labda mwakani.
Ndio mwaka mzima kamanda, mwaka mzima.
Uje ukisemea mwaka mzima unakuwa na vitu vingi, right? Yeah, ila ukisemea kwenye uje hii simu ilikuja ile unapanga kwamba kabla ba kutoboa mwezi wa 12 niwe nimefanya kitu moja mbili tatu. Umeona? Sasa ndio hivyo imefeli, kwa labda kujipanga tena mwakani.
Kwa hiyo mwakani tunajipanga na kitu gani? Tutaanza mwaka 2025 na plan, yani plani gani sasa tunaenda nazo mwakani?
Plani ya kwanza itakuwa ni simu, maana ndo nilifeli kuifikisha huu mwaka, kwa inabidi huu mwakani ndo nani ndo plani ya kwanza kabisa ni kukamata chuma hiyo, umeona.
Basi mwanangu, endelea kuenjoy music kutoka Mbweni JKT Jazz Band. Bro, inakuwaje?
Salama kaka, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Oiruk Mesiaki.
Nani?
Oiruk Mesiaki.
Bwana, mwaka ndo unaishia, tusoge soge hivi. Mwaka ndo unaishia hivyo. Bwana, kuna vitu vingi tunavipanga mwaka ukiwa unaanza. Vitu gani ambavyo ulivipanga havikutimia kabisa na vingapi vilitimia? Na mpango kwenda mwaka 2025 ukoje?
Mipango ni mingi, mingine imetimia namshukuru Mungu, mingine haijatimia. Siwezi nikasema mipango yangu yote kwa sababu ni mipango mingi. Mipango mkakati ilikuwa ni mingi katika maisha yangu kwa mwaka wa 2024, na namshukuru Mungu ameniongoza mpaka naelekea kumaliza, na namuomba Mungu anifanikishe nimalize salama. Mwaka huu tumejaribu kuforce mengi kama ndugu yetu alivyokuwa anasema huu ni mwaka wa kuforce. Tumeforce, mengine yametimia, likiwemo ni hili la Bites and Vibes. Tunamshukuru Mungu tumeliforce na likatimia. Tunamuomba Mungu mwaka 2025 muwepo na mpango kama huu huu ili tuje tuenjoy zaidi na zaidi.
Sasa Vibe and Bites tayari imeshatimia. Vya kwako wewe binafsi, yani vya kwako wewe binafsi vya ndani ya moyo.
Vya kwangu mimi binafsi ni mipango mingi, masuala ya biashara. Namshukuru Mungu kuna baadhi inaendelea kutimia na imetimia, tunamshukuru Mungu. Vingine ambavyo havijatimia tunamwomba Mungu atuwezeshe mwaka 2025.
Bwana, basi tuseme inshallah.
Ndio, inshallah Mungu atuongoze mwaka 2025, atuwezeshe tumalize mwaka huu salama.
Bwana, mimi nilipanga mwaka huu kidogo nipate mchumba na nimempata. Kwa hiyo mwakani nawaza vitu vingine baada ya uchumba ni nini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anijalie mwakani na mimi angalau kwenye mkono wangu niwe na kitu cha kujivunia, au sio? Vingi vitu ni vingi sana ambavyo tunatamani Mwenyezi Mungu atufanikishie tutakapoanza mwaka 2025. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama mwaka ujao, na vile vile tunaendelea kuwaombea wagonjwa ambao walioko mahospitalini. Mwenyezi Mungu awainue, awape nguvu tena na tuweze kuufika mwaka 2025. Kwa wale ambao tutapata bahati ya kufika, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu, na watu ambao hatutopata bahati ya kufika pia tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Basi mimi nikutakie Wakati mwema, naitwa Peter Charles langu jina.